Ni nani? Au una cheo gani kwenye ufalme wa Mungu? Tunajua ukienda kwenye ofisi kuna mameneja, kuna mhasibu, kuna nani. Ingawa meneja ana jina lake, lakini anajulikana huyu ndio meneja, huyu ndio mhasibu wetu. Wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu? Wewe ni nani? Muulize jirani yako, wewe ni nani? Kama hajijui ni nani, hebu jaribu kumpa angalau ajue hata cheo kimoja tu. Anaweza kukuambia baadaye, wewe ni nani? Akakwambia mimi ni John. Tuhitaji John hapa, tunataka vyeo. Haleluya. Na leo unapandishwa cheo tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema unapandishwa cheo tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kwenye familia hawakujui kama una cheo, utaondoka na cheo leo.
Yes.
Utaondoka ukiwa na kitambulisho chako kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Utafika unawaambia mimi ni mtu fulani. Yawezekana kwenye familia wanamhitaji mtu huyo, lakini hawakujua kama yupo.
Yes.
Wanamtaka mtu kama huyo, lakini hawakujua kama yupo.
Yes.
Leo mbingu ikutambulishe na wajue upo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mbingu ikutambulishe na wajue kama upo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ilifika mahala Misri wakahitaji mtu fulani wa kutafasiri ndoto. Wakafikiri ni waganga wa kienyeji, washirikina. Wakawaita wote, hakupatikana mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakasahau kuna mtu yuko gerezani, kwenye gereza lao wanamlinda, lakini ni mtafasiri ndoto. Haleluya.
Amen.
Wakalazimika kumfutia mashtaka, wakalazimika kumwondolea adhabu, wakalazimika kufuta kila kosa lake ili wamsimamishe mbele ya mfalme apate kutafasiri ndoto.
Yes.
Ndivyo natangaza kwa jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Utalazimika kuheshimika, utalazimika kuonekana, utalazimika kukaa kwenye kiti cha wafalme, kwa sababu anahitaji mtu fulani, na mtu fulani ni wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Amini aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako kuna mahali utakaa, wapende wasipende, kwa sababu anahitaji mtu fulani, na mtu fulani ni wewe.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana Yusufu alipoenda wakasema tupate wapi mtu kama huyu? Nasema ulichonacho hawezi ukipata kwa mwingine.
Yes.
Nasema ulichonacho hawezi kupata kwa mwingine.
Amen.
Wewe una kitu tofauti na wote.
Yes.
Ingawa umezaliwa pamoja, tumbo moja, ulichonacho tofauti na wengine.
Yes. Ndio.
Nasema uko ofisi moja, ulichonacho ni tofauti na wengine.
Ndio.
Ni kweli mko mtaa mmoja, lakini ulichonacho ni tofauti na wengine.
Yes. Amen.
Wapate wapi mtu kama wewe ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yako?
Ndio. Oh, yes.
Wapate wapi mtu kama wewe ambaye Mungu anatembea ndani yako?
Yes. Yes.
Wapate mtu wapi kama wewe ambaye ukiomba Bwana anafanya?
Ndio. Amen.
Wapate wapi mtu kama wewe ambaye ukiinua mikono mbingu inashuka?
Oh, yes. Amen.
Wapate wapi mtu kama wewe ambaye umebeba majibu ya wengi?
Yes. Amen.
Wapate mtu wapi kama wewe ambaye umebeba majibu ya familia?
Oh, yes. Amen.
Sema amani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Shandarabakoria basakotaya reketaya bakandarabasayo windarabakoria masako.
Yes. Amen.
Hey, macho yao yasikugeuze ukajiona ni wa kawaida.
Oh, yes. Yes.
Nasema misemo yao isikugeuze ukawa wa kawaida.
Ndio.
Lipo neno moja tu Baba atakutumia leo.
Amen.
Walikujua ni mchunga kondoo, lakini wewe sio mchunga kondoo.
Yes. Yes.
Ulikuwa unaandaliwa kwenye kuchunga kondoo, ulikuwa unaandaliwa ukiwa porini, ulikuwa unatayarishwa uwe mahala fulani.
Yes. Ndio. Yes.
Leo unapelekwa mahala fulani kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.